Nimefurahi sana leo kuwaona wadogo zangu, najivunia mkali wenu DULLVAN na JAYMOND, kwa sababu sisi tumetengeneza, tumekuwa kama maburudoza, tumetengeneza njia na wadogo zetu wanakuja, tunafurahi, tunashauriana sehemu gani ya kupita, hapa ufanye hiki au usifanye. Kwa hiyo nafurahi sana, na pia naomba mwapigie makofi wadogo zangu hapa. Mbona makofi ni kidogo sana au hivyo? Mekunja juu makofi, chini. Unajua chini wapi? Na nafikiria pia katika nafasi ya majaji ningependa pia awepo pia mwonjaji. Mimi nilikuwa nafasi ya kuwepo jaji, sema nimefukuzwa kwa sababu nimeambia nikifika pale mimi nitakula, sitoonja. Lakini majaji nimewaelewa kwa sababu hata mlivyo tu peke yake. Dadangu pale ulisimama mara moja kama sikuwa naenda wapi, lakini Mwenyezi Mungu ameumba bwana. Makofi kwa dada jaji pale. Dada, mimi nitakutafuta binafsi. Nitakuwa na mashindano yangu, lakini inabidi wewe ndio kama mkaguzi. Mimi kama mimi sawa. Itakuwa wapi? Itakuwa siri yetu. Lakini dada katikati pale, dada shikamoo. Sijakuona ila nimekuona, uko vizuri na umeshiba. Jamani, makofi kwa dada. Yaani kwanza ukimwona peke yake unasema hapa mashallah. Kwanza ukiona peke yake makekulalia hivi kama John Cena.
Okay, poa, nipo na Joti, mmoja kati ya watu ambao wamekuja hapa kuhudhuria hichi ambacho kimetokea leo. Joti, ni kipi ambacho kimekufurahisha hasa?
Kwanza kimenifurahisha kwa Sister Nazira kwa ajili ya kuweka hii competition, cake competition, na nafikiri ni vizuri kwa sababu amefungua milango kwa wale ambao wanatengeneza keki nzuri na pia kujitangaza. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana na wale wanatambua fursa kama hivi mbalimbali. Kwa hiyo nimependa kwa sababu ni mashindano ambayo yanashirikisha vijana wengi ambao wana vipaji, na kama unavyoona leo wamepatikana washindi. Yes, mambo yamekuwa mazuri.
Sawa, unahisi nini kifanyike zaidi?
Vitu kama vifanyike, competition kama hizi tofauti tofauti, kwa sababu idea hii ni nzuri, ameianzisha bibie, na nafikiri ifunguke milango kwa vitu vingine pia, na hii imetokea Dar es Salaam, watokee wengine pia mikoa mbalimbali, naona yeah. Kwa hiyo ukifungua milango kwa watu wengi, maana yake ni rahisi kwa watu kuja kwenye vipaji ambao wamekuwa wamejificha kwa muda mrefu, kwa sababu kwa kujitangaza nafikiri hata watu wenye maharusi, wenye birthday na shughuli mbalimbali ambazo zinahusiana na masuala ya keki, ndio ni rahisi sasa kujua kwamba basi huyu anafaa, atanifaa kwenye shughuli zangu mbalimbali. Na ndio sema kujitangaza kama nilivyosema mwanzo.
Sawa, tumeona umetembea na mheshimiwa, ulikuwa mmoja kati ya watu ambao wanaonja. Vipi, ushambebea mama watoto?
Sijatembea na mheshimiwa, nimeongozana naye tu katika kuonja zile keki. Yeah.
Umeongozana naye?
Na mimi kwa sababu maana kuna muonjaji na mlaji. Muonjaji ni wale wataalamu ambao ni majaji ambao wameweza kujua ipi keki nzuri na ipi ambayo zote ni nzuri, sema ule ubora ule. Kwa hiyo mimi nilipata nafasi ya kuwa na mheshimiwa katika uonjaji, lakini nikaja kugundua mimi ni mlaji tu. Kwa hiyo sababu sikujua hata ladha moja, kujua kwamba hii ni nzuri au hii sio nzuri, nilikuwa sijui. Kwa hiyo hapa koroto linawaka moto. Yeah.
Sawa, asante.
Yeah, nashukuru sana sana.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.